Halmashauri ya mji wa Nzega mkoani Tabora imetoa wito kwa baadhi ya wakazi wa kijiji cha Bulunde kuzingatia makubaliano kati yao na uongozi wa halmashauri hiyo juu ya namna ya kutatua mgogoro wa ardhi katika eneo linalotarajiwa kujengwa kituo cha mabasi wilayani Nzega.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Philemon Magesa amesema kuwa amelazimika kutoa kauli hiyo baada ya baadhi ya wakazi hao kutoa madai ya fidia. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Nzega, Tabora.
Ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Bulunde katika halmashauri ya mji wa Nzega hapa mkoani Tabora wakiwa wamekusanyika katika eneo linalotarajiwa kujengwa kituo kikuu cha mabasi cha wilaya ya Nzega, eneo ambalo limekuwa katika mgogoro kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Wanaolalamika ni vijana, wanawake na wazee ambao wanadai kulipwa fidia, kwani wenyewe ni wamiliki halali wa maeneo hayo ambayo yamechukuliwa na halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mabasi.
Unaona mawe tu, mawe tu mpaka kule juu. Yote yani maeneo yangu ya wazawa, sio kwamba mimi nimenunua, ni mzawa kabisa wa eneo hili, lakini mpaka sasa hivi sijapata kitu chochote, na wala mtoto wangu kusema kwamba atajenga sehemu fulani hamna. Sisi tunataka haki yetu, waje wanipimie kwamba eneo langu lina viwanja viwili vitatu, basi nitajenga mimi mwenyewe.
Na stendi inapokuja wenye maeneo kwanza wanufaike. Sisi hatujanufaika na kitu hata kimoja. Tumeshangaa kwamba nguzo ziko kwenye maeneo yetu haya. Tuliomba hata maeneo na sisi hapa tujengee watoto wetu, wakasema hamna hela za kuweza kujenga hapa.
Lakini licha ya halmashauri kusimamisha ujenzi wowote katika eneo hilo, lakini baadhi ya wananchi wanadai njoo kesho, njoo kesho, sasa zimeshawachosha.
Hatuna shida ya kusema kwamba tuwakatalie kujenga nani stendi, wote tunataka maendeleo. Nikaanza kuwafuatilia, wakaniambia bwana, wewe fidia yako wewe tutaangalia, kila ukienda tutaangalia tarehe kesho, kesho, kila siku.
Kwa sababu sasa hivi hata ukienda baraza la nyumba ni kuzungushwa, ni tarehe, sijui mara umekosea hiki, rudi ulipe hivi.
Katika majibu yake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nzega Philemon Magesa akaonyesha kushangaa malalamiko hayo, kwani tayari walishakubaliana kitambo.
Nilikutana nao kwa mara ya mwisho mwezi wa 9, tukazungumza nao eneo lenyewe ambalo lina mgogoro, na niliwaagiza kila mtu asimame kwenye kipande chake ambacho anadai kwamba lilikuwa shamba lake, ambapo sasa hivi ndio inajengwa stendi mpya. Lililojitokeza ni baadhi ya wananchi kuingiliana wenyewe kwa wenyewe na kutuhumiana kwamba huyu sio mhusika, huyu ni mjukuu wa fulani, huyu ni bibi yake alikuwa hivi. Kwa hiyo nikawaambia sasa mwende mkatafutane huko mlipo, alafu tupange siku moja tukutane pale wote, kila anayedhani kwamba hapo stendi alikuwa anadai.
Hata hivyo tayari tathmini imeshafanyika.
Lakini tathmini niliyoifanya tayari nimeshajua ni kiasi gani cha gharama napaswa kuwalipa kama fidia. Hatua iliyobaki ni moja tu, kupeleka kwa Chief Valuer, mthamini mkuu wa serikali. Akisharidhia basi mimi ninachokifanya ni kulipa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC.